Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze uchambuzi wetu jioni hii hapa leo. Tuanze na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba NATO imeitaka China kuchagua moja, Magharibi au Urusi. Anasema katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema hatua ya China kuiunga mkono Urusi ni jambo muhimu mno kwa Moscow katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Katibu mkuu huo ameliambia gazeti la Ujerumani kwamba China haiwezi kusimama pande zote mbili wakati ikilenga kuimarisha ushirikiano wa Magharibi na kwa upande mwingine ikichochea vita barani Ulaya. Amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mauzo ya vifaa vya mashine vya teknolojia nyingi ambavyo Moscow inavitumia kutengenezea makombora, vifaru na ndege za kivita ili kuishambulia Ukraine. Ingawa hakuna rekodi inayoashiria kwamba China inaizuia Urusi silaha. Ingawa hakuna rekodi ambayo inaashiria kwamba China inaiuzia Urusi silaha na risasi, lakini mauzo mengine kutoka China kwenda Urusi yameongezeka tangu vita hivyo vilipoanza mnamo mwezi Februari mwaka wa 2022. Wakati hayo yakiwa yakiendelea, tunaambiwa G7 kuisaidia Ukraine kwa kutumia mali za Urusi zilizozuiliwa. Kundi la mataifa tajiri ulimwenguni G7 limesema kwamba linajadiliana juu ya namna watakavyotumia mapato ya baadaye ya mali za Urusi walizozuia ili kuisaidia Ukraine. Wakuu wa taasisi za kifedha wa kundi hilo wamesema hayo hii leo, hii ikiwa ni kulingana na rasimu ya taarifa ambayo shirika la habari la Reuters limepata nakala yake. Wanasema kundi la G7 limezuia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 muda mfupi tu baada ya kuivamia Ukraini mwezi Februari 2022. Duru kutoka kwenye kundi hilo zinasema kwamba rasimu hiyo haitafanyiwa marekebisho makubwa kabla ya toleo la mwisho kutangazwa rasmi baadaye hii leo. Na kule Thailand tunaambiwa kwamba nchi hiyo kuidhinisha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Thailand inatazamiwa kuidhinisha mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao utawezesha njia mpya za kuwalinda watu walio katika hatari dhidi ya kutekwa kiholela. Wanasema nchi hiyo ya Asia Kusini Mashariki yenye rekodi mbaya ya haki za kibinadamu katika miaka hivi karibuni inatafuta kiti katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa na inaonekana kwamba inatumai kuidhinishwa huko kutasaidia ugombeaji wake wa baadaye mwaka huu katika utetezi wa haki za kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Thailand imeiambia BBC kwamba lengo ni mkataba huo kuidhinishwa kikamilifu na serikali mjini Bangkok ifikapo Juni 13. Thailand ilitia saini mkataba wa kimataifa wa ulinzi wa watu wote dhidi ya kutoweka kwa walazimishwaji wa ICPPED mwaka wa 2012, lakini bado haijaidhinishwa rasmi. Kule nchini Israeli tunaambiwa nchi hiyo imefanya mashambulizi makubwa licha ya uamuzi wa ICJ. Israeli imeendeleza vita hii leo mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza ikiwa ni pamoja na mji wa kusini licha ya uamuzi uliotolewa hapo jana na mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ. Mahakama hiyo iliamuru usitishwaji mara moja wa mashambulizi ya kijeshi ya Israeli katika mji huo wa kusini mwa Rafah. Wakati huo huo, juhudi mpya za kidiplomasia zinaendelea mjini Paris ambako Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana katika mazungumzo kuhusu vita vya Gaza na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa manne ya Kiarabu ikiwa ni pamoja na Misri, Jordan, Qatar pamoja na Saudi Arabia. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio amesema kwamba hii leo kuwa nchi hiyo itaanza tena kulifadhili shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA kwa kutoa sehemu ya kifurushi cha msaada cha dola milioni 38. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Ufaransa, tunaambiwa maafisa watatu waandamizi wa Syria wamehukumiwa nchini Ufaransa. Mahakama moja nchini Ufaransa imewahukumu kifungo cha maisha jela maafisa watatu wa ngazi za juu wa Syria waliokutwa na hatia ya uhalifu wa kivita. Maafisa hao ni wa ngazi za juu zaidi nchini Syria kushtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu katika Mahakama ya Ulaya. Mashtaka dhidi yao yalihusishwa kisa cha kupotea kwa raia wenye uraia pacha wa Syria pamoja na Ufaransa ambao ni Mazed Bajik pamoja na mwanaye Patrick waliokamatwa na maafisa hao na baadaye waliripotiwa kufariki wakiwa korokoroni. Kesi ya maafisa hao watatu imeendeshwa kwa siku 4 wakiwa hawapo mahakamani. Miongoni mwao ni Ali Moloku aliyekuwa mkuu wa ofisi ya usalama wa taifa ambaye bado anahudumu kama ni mshauri wa usalama katika ofisi ya rais wa Syria Bashar al-Assad. Wengine ni Jamil Hassani alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya ujasusi kwenye jeshi la anga la Abed Salumu Muhammadi aliyekuwa ni mkuu wa upelelezi. Kule nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo sio nzuri, tunaambiwa kwamba watu watano wamefariki katika ajali kwenye mgodi wa dhahabu. Watu wasiopungua watano wamekufa na wengine kadhaa haijulikani walipo baada ya maporomoko kushuhudiwa katika mgodi wa dhahabu usio rasmi wa Hilo kaskazini mwa Kenya. Wanasema watu wawili waliojeruhiwa wanapatiwa matibabu hospitalini. Kamishna wa kaunti ya Marsabit David Karuni amesema ajali hiyo imesababishwa na mvua kubwa zilizoshuhudiwa katika eneo hilo. Kamishna wa eneo hilo Paul Rotilo amesema ripoti kutoka katika vikosi vya uokoaji, polisi na mamlaka zingine imebainisha kuwa wachimbaji wanane walikuwa ndani ya mgodi huo wakati wa ajali hiyo. Kituo cha Citizen TV kimeripoti kuwa shughuli za uchimbaji madini ziliendelea licha ya mamlaka kufunga mgodi huo karibu na mpaka wa Ethiopia mnamo mwezi Machi baada ya watu kadhaa kuuawa kufuatia mapigano kati ya jamii na wenyeji juu ya udhibiti wa eneo hilo. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba waathirika wa fistula wamepewa matibabu na mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. Wanasema kwamba wanawake Tanzania waliopona baada ya kupatiwa matibabu ya fistula sasa wanapewa mafunzo ya ufundi stadi ili waweze kujitegemea kimaisha wanaporudi katika familia zao. Wanawake hao ambao hapo awali walitengwa na jamii kutokana na maradhi hayo wanapatiwa mafunzo ya ufundi stadi yanajumuisha ushonaji, ufumaji na ujasiriamali, yakiwa na lengo la kuwapa wanawake hao ujuzi utakaowasaidia kujipatia kipato na kujenga maisha yao mapya. Akizungumza na BBC, Sofia Mindore, mkazi katika jiji la Dar es Salaam, amesema kuwa baada ya kupatiwa matibabu ya fistula, ndoto yake sasa ni kufungua kituo cha mafunzo ya kushona nguo. Kupitia kituo hicho anatarajia kupata kipato kitakachomsaidia kuendesha maisha yake. Nikitoka hapa na kwenda kuwa fundi na nitakuwa mwalimu, najua lazima nitapata wanafunzi kwa mafunzo niliyoyapata. Najua mtaani sio wengi sana wanaoshona mabegi, kwa hiyo nikirudi kule nitakwenda kuwa fundi mzuri na wanafunzi nitawapata, najua nitawapata tuna nitapata hela kupitia wanafunzi wangu. Kwa mujibu wa hospitali ya CCBRT imefanya upasuaji kwa akina mama 1350 wenye fistula kuanzia mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2023, huku kwa kipindi cha miezi minne ya kwanza ya mwaka huu pekee jumla ya wagonjwa 126 wa fistula wamefanyiwa upasuaji katika taasisi hiyo. Mwanahamisi Ali ni miongoni mwa wanawake hao waliofanikiwa katika mafunzo hayo. Amewataka wanawake wanaokutwa na changamoto ya fistula wasione na wasiogope, wajitokeze kwa kuwa matibabu yanapatikana na pia unapata nafasi ya kupata mafunzo ya ujasiriamali. Wanawake wenzangu wanaopitia changamoto ya kuwa na fistula wasijisikie vibaya, kuanzia sasa hivi wawe huru, kwa sababu matibabu yapo muda wote. Unapokelewa vizuri na maisha yako yanaenda vizuri. Kama hivi unakuja kutibiwa, ukisharudi ndio hivyo unapigiwa simu tena unakuja kwenye mafunzo. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni sawa tu. Hata hivyo, Suzani Tabura ambaye ni mkufunzi kutoka katika Mabinti Center ameelezea kuwa baada ya wanawake hao kupatiwa matibabu na mafunzo bure, pia vilevile wanapatiwa mitaji ya biashara, cherehani pamoja na malighafi za kwenda kuanzisha ufundi wao. Mafunzo hayo ya ujasiriamali yanatolewa bure kwa wale ambao wamepona fistula, na baada ya kumaliza haya mafunzo tunawapatia mitaji bure kwa ajili ya kwenda kuanza biashara, alisema Tabura. Anasema tumepatiwa pia cherehani ya kufanyia kazi, tunapatiwa pia malighafi kwa ajili ya kuanza biashara wewe mwenyewe nyumbani. Anasema maadhimisho ya siku ya fistula kwa mwaka wa 2024 yamebeba kauli mbiu inayosema kwamba vunja mnyororo, tokomeza fistula, ikitoa wito kwa Wanawake kujitokeza wanapopata changamoto hiyo ili waweze kupatiwa matibabu. Kwenye michezo na burudani tunaambia kocha wa Manchester United Erik ten Hag anajiandaa kwa fainali ya kombe la FA bila kujua hatima yake katika klabu hiyo. Uvumi kuhusu mustakabali wa Ten Hag ulizidi siku ya Ijumaa asubuhi kabla ya gazeti la The Guardian kuripoti kuwa Mholanzi huyo angepoteza kazi yake baada ya mechi dhidi ya Manchester City leo hii Jumamosi katika uwanja wa Wembley. Wanasema vyanzo vya klabu vinasisitiza kwamba lengo lao ni kuangazia fainali ya pili mfululizo ya kombe hilo, kukutana na kikosi cha Pep Guardiola na kujaribu kumaliza msimu uliokuwa na hisia mateso kwa kasi. Wanasema kwamba inasisitizwa kuwa United wanaendelea na tathmini ya mwisho wa msimu na kisha uamuzi juu ya mustakabali wa Ten Hag utafanywa. BBC Michezo imebaini hakujawa na mawasiliano na Ten Hag au wawakilishi wake wa Manchester United. Yote hayo yanaibua kumbukumbu ya miaka 8 iliyopita wakati Mholanzi mwenzake Ten Hag Louis van Gaal alipopata habari kwamba alikuwa karibu kufukuzwa kazi wakati ushindi wa fainali wa mwaka 2016 na kwamba ulipomalizika dhidi ya Cyprus Palace. Van Gaal alifahamishwa kuhusu uamuzi huo na uongozi wa United saa 24 baadaye.